Una maana gani kufanya hivi mtabiri?
Utakuja kujua maana baadaye.
Baadaye?
Hawezi kwenda.
Haya.
Kamla. Na kuona unafanya usafi mama.
Nilikuwa nafanya usafi mwanangu.
Sawa.
Dada yako umemwacha wapi?
Ah, dada nimemwacha shambani. Nimeona niwahi kidogo kabla mvua kunyesha ili nikafate zile kuni kwa ajili ya kupikia.
Ah, kweli mwanangu. Jana nilikutana na Holo, nikamwambia kuwa aje kuone. Alifika?
Holo? Jana nilikuwa naye, nimeshaongea naye mama.
Kwa mliongea?
Ndiyo.
Basi sawa.
Ila mama, kile chungu nilichokuwa nategemea kimeshapata mtumiaji.
Unamaanisha nini?
Mama, Olo ameshapata mwanamume wa kumuoa.
Mwanaume mwingine?
Unashangaa nini mama?
Basi sawa mwanangu. Kisichoriziki hakiliki.
Mama, acha niwahi polini kachanje kuni.
Haya, basi sawa, na mimi ni mambo ndani.
Sawa.
Karibu mwana wa mfalme Andiba.
Asante. Mtabiri, nimekuja hapa ili nifahamu ni nani aliyetabiriwa kuwa mfalme wa Kamlasi.
Kwa nini umehitaji kujua?
Hata mimi sijui kwa nini ninataka kujua ni nani ambaye anatakiwa kuwa mfalme, ila najikuta nataka kujua ni nani ni mfalme.
Utamjua siku ambayo nitakuwa nikimubariki na kumkabidhi kiti cha ufalme wa Kamlasi.
Oh. Kumbe wewe ndio utakaye mtawaza kuwa mfalme, utampa baraka kuwa mfalme.
Kamlasi.
Ardhi ya mila, miko na tamaduni.
Vipi? Imekuwaje huko unakotoka?
Dada, baba inaonekana kuna kosa alifanya.
Kosa? Kosa gani?
Hata mimi sielewi. Lakini mwana wa mfalme wa Ndiba ametoa adhabu ya kifo.
Kifo?
Ndugu yangu, siku hizi naogopa hata kwenda kuchanja kuni peke yangu.
Ni kweli kabisa, hata mimi pia naogopa. Toka amefariki mfalme, mwana wa mfalme wa Ndiba amekuwa akitoa amri za mauaji.
Basi sawa, tuwahi kwenye kuni ili tuwahi kurudi nyumbani.
Basi sawa.
Kamlasi. Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Mwana mfalme.
Wandiba, mwana wa mfalme, tumemleta mtabiri uliyemhitaji.
Sawa sawa. Mtabiri, nataka utizame ni nani atakayerisi kiti cha ufalme wa Kamlasi, kisha uniambie kabla jua halijazama.
Ndiyo. Sawa sawa mwana mfalme, nitafanya utakavyo.
Kamlasi. Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Lugha wa Luganga, e mizimu ya ardhi ya Kamlasi, mlioniteua kuwa mganga wa hapa wa ardhi hii ya Kamlasi, ninaomba mnionyeshe mtu atakayekuwa mfalme wa ardhi ya Kamlasi. Asante, asante sana, nashukuru sana, asante.
Kakaangu Wandiba, mbona umekuwa katili kiasi hicho? Umekuwa ukitoa hukumu za vifo kwa wanaimaa wa Kamlasi. Hebu waonee huruma basi wanaimaa wa Kamlasi.
Ndase, unataka kunifundisha majukumu yangu? Nisikilize vizuri. We ni binti mfalme tu. Na laiti usingekuwa binti mfalme, ningekuwa nimeshakuua.
Mwingine, funga kopo lako. Nipisha hapa.
Toka hapa.
Kamlasi,
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
binti wa mfalme Ndase, umeniita.
Bahati, nimeona kakaangu Wandiba ameleta mtabiri mpya. Kuna nini kinaendelea?